Cha Kapkatet.
Na kumeshuhudiwa malumbano kati ya makundi mawili ya Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM kuhusu uongozi. Kundi linaloongozwa na Yusuf Abdul Rahman Nzibo limedai kwamba mahakama iliamuru kwamba wanapaswa kuchukua uongozi kutoka kwa Hassan Kiiru Ole Naado ambaye amehudumia baraza hilo kwa zaidi ya miaka 5 kama mwenyekiti.
Yes, but you don't wake up in the morning and say, "I have a court order." So.
Judge John Thigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi Bwana Ole Naado alikuwa amemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi, na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii.
Here with us, we have a court order to that effect from the High Court. We have another court order allowing the officials who were duly elected in 2017 to access the office. And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024, confirming the bona fide officials of SUPKEM, led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo. We are here today in compliance with those court orders, and we want to peacefully take over the office.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za KTN.